Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni jana tu mapema Watanzania tulipokea taarifa ya Rais Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli kufanya mabadiliko madogo kwenye baraza lake la mawaziri. Kisheria anayo mamlaka hiyo kwa sababu yeye ndiye mteuzi na ana haki pia ya kumtengua mtu kulingana na vile ambavyo anaona yeye yafaa, aidha kwa sababu za kiutendaji ama kwa sababu nyingine ambazo yeye ameona zinafaa kumuondoa mhusika kwenye hiyo nafasi. Sasa taarifa hii kulingana na ukubwa wake imekuwa ikizungumzwa sana kwa hisia tofauti tofauti na wasomi na wananchi wengine wa kawaida. Moja kati ya watu ambao wamezungumza pia na kuonyesha hisia zao ni mwanasiasa kutoka kule Iringa mjini, anaitwa Peter Msigwa, anawakilisha chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ameona isiwe tabu, ngoja aende kwenye Twitter yake na kutweet kwamba wakati mwafaka kwa Mwigulu kujiuzulu ni pale Mheshimiwa Lissu alipopigwa risasi, lakini aliamua kucompromise ili kufit in, bado haijamsaidia. Nadhani hii ni ajali mbaya kisiasa kwake. Binafsi, I don't know what is the standing for, kwani ametetea vitu vya hovyo vingi. Ameonekana wazi kwamba kumlipua Mwigulu Nchemba kwamba bwana pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais amekuondoa kwenye nafasi na wengi wanasema mengi kuhusiana na wewe, lakini wewe ungetakiwa kukaa benchi tangu Lissu alipopigwa risasi. Sema uliendelea kung'ang'ania kwenye hiyo nafasi. Mwingine aliyekwenda kwenye Twitter yake na kutweet ni mtu mmoja anaitwa Julius Mtatiro, wengi mnamfahamu huyu bwana, anatoka chama cha wananchi CUF. Ameenda kwenye Twitter na kutweet kwamba brother Mwigulu Nchemba, hongera kwa utendaji wako, tulio karibu nawe tunajua ugumu wa system uliokuwamo. Hata hivyo ulichaguliwa kuwa mbunge, uwaziri ilikuwa jambo la kupita tu. Karibu tena uraiani na back benchini. Niachie maoni yako aisee kuhusiana na hizi. Usizipite hivi hivi ndugu yangu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.